Ndugu zangu wa TikTok, kuna mwenzetu hapa anaitwa Lamso. Lamso ni mwanaharakati mzuri sana, lakini alitekwa hapa. Tunapaswa tuunge mkono hizi jitihada, kwa sababu ukiona watu wanatekwa, wafanyabiashara wanateka wakulima, wanateka wafugaji, wanateka watu ambao sio wanasiasa, wanateka viongozi wa dini, basi jua hakuna ambaye yuko salama. Kwa hiyo ukiona mwenzako ametekwa, usinyamaze, usikae kimya, tushirikiane kwa pamoja kudai haki yake ya msingi, kwa sababu katiba inaruhusu uhuru wa mtu, haki ya kuishi ni haki ya kikatiba. Jeshi la polisi halitupi taarifa zinazoeleweka. Ndugu zetu wanatekwa kila siku, wanapotezwa kila siku. Hili halipaswi kuwa jambo la kulifumbia macho. Lazima tusimame kidete kuitaka serikali watu wetu waliotekwa warejeshwe. Haturuhusu tena kuona wenzetu wanapotea, na hii tupe hasira na nguvu ya kutupa morali ya tarehe 29 Oktoba kuhakikisha tunakomesha vitendo kama hivi, kwa sababu tumesema, tumeshauri, hatusikilizwi. Hii ya kupotezwa watu inatuumiza sana. Mimi binafsi imenivunja moyo sana, moyo wa uzalendo wa woga, hofu huo sina tena. Kwa hiyo nitasimama kidete kuhakikisha Watanzania wanabaki salama, ili wawe watu wa kuijenga nchi yao, waongeze faida kwenye taifa la Tanzania. Unapopoteza watu, hii si sawa. Hatuwezi kunyamaza wala hatuwezi kunyamaza kamwe. Mwenzetu akichukuliwa, tuungane kupiga kelele, tuhakikishe tarehe 29 tunawarejesha ndugu zetu wote. Kama jeshi la polisi limeshindwa, sisi wananchi tarehe 29 ndugu zetu wote waliotekwa, wakina Deo Soka, Humphrey Polepole, Jacob Mlai, Kaswahili, Mdude Nyagali na Watanzania wote waliotekwa tutawarejesha tarehe 29 kwa nguvu yetu sisi wenyewe wananchi, kwa sababu hatuna msaada mwingine kwa sasa.
Ndugu viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nipende kumshukuru Mungu kwa uzima alionipa jioni hii ya leo na kupata nafasi ya kuzungumza na Watanzania. Mimi ni mkaguzi msaidizi wa polisi kwa maana ya Assistant Inspector of Police ambaye nilijiunga na chuo cha polisi Moshi mwaka 2008 na kuhitimu mafunzo yangu ya mwaka mzima nikijifunza kuhusu mambo mbalimbali ya ulinzi wa raia pamoja na mali zao. Kwenye jeshi letu tumekuwa na kauli mbiu ya kusema sisi ni usalama wa raia na mali zao, na siku zote tukiwa chuoni na kwenye kozi mbalimbali ambazo nimekwenda Zanzibar kule Ziwani, kozi ya refresher, nimekwenda PCI, nimesoma kozi ya nyota moja ya polisi na kozi mbalimbali na mafunzo mbalimbali ya kutumia silaha. Mafunzo yote yanalenga kuhusu ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Lakini sasa napata picha tofauti kwa muda huu ambao nimefanya kazi ndani ya jeshi la polisi. Nimefanya kazi kama mpelelezi, nimefanya kazi usalama barabarani, kazi mbalimbali, fanya general duty, fanya kazi mahakamani, kazi mbalimbali. Sasa napata picha tofauti ya kwamba jeshi letu la polisi hivi sasa linalinda waovu badala ya kulinda watu wema. Matukio yanayoendelea kuhusu utekaji ndani ya jeshi la polisi, mimi siungi mkono kabisa. Kwa nini nimetokea kusema haya? Nimevumilia kwa muda mrefu. Si polisi wote mnaowaona kwamba wanaunga mkono matendo mabaya yanayofanywa na watu wabaya katika nchi yetu. Lakini nataka kusema neno, mambo haya yamefika mwisho. Na leo nazungumza na wananchi walio ndani na nje ya Tanzania. Kitendo kilichofanyika cha kumchukua balozi Mheshimiwa Humphrey Polepole, kumpiga na kumuumiza na kuondoka naye, Ni kitendo kibaya sana, na taarifa za wote waliofanya tukio hilo, kwa sababu mimi ni askari kama wao, lakini nimeumia sana, moyo unavuja damu, sioni thamani ya maisha tena. Na naomba niseme tu, mambo haya yote mnayoyaona ya utekaji na kuua raia yanaratibiwa na Abduli, mtoto wa Rais Samia, pamoja na waziri wa mambo ya ndani, pamoja na Mafwele, pamoja na RPC wa Mbeya, pamoja na Kamanda Muliro na baadhi ya askari wengine wengi na wajua. Mimi binafsi nimekataa kabisa kushirikishwa kufanya hizo kazi. Moyo wangu unaumia, Watanzania unavuja damu, unavuja damu, nashindwa kuvumilia. Moyo unavuja damu, nashindwa kuvumilia mpaka nafikia nawaza, hivi sisi polisi ni usalama wa raia kweli au ni uhasama na wananchi? Najuta kuwa na hii kazi, sioni maana yake. Nataka kusema neno, wakati umefika wa kuikomboa nchi yetu kutoka katika utumwa. Humphrey Polepole bado hawajamuua, lakini ikiwa Humphrey Polepole atauawa, nitakuja na picha na video za wote waliomteka Humphrey Polepole na mahali walikompeleka na gari iliyotumika. Niliwapiga picha kwa sababu siku ya tukio nilikuwa nao. Niliwapiga picha kwa kutumia kalamu ya kidigitali. Hawakujua, hawakujua. Na picha zote na ushahidi wote, na kule walikompeleka mpaka sasa na ushahidi. Na baada ya hilo jambo ndiyo tutapata mwafaka wa wapi tunaelekea. Nataka niongee na vijana, na hapa natoa maelekezo, nisikilizeni. Askari walio wengi wako pamoja na wananchi. Hiki ni kikundi cha wahuni wachache tu ambao wananufaika na rasilimali za nchi yetu. Wamepewa pesa ya aibu ambayo haifanani na uhai wa mwanadamu. Ninaomba niseme jambo. Siku ya tarehe 29, siku ya uchaguzi mkuu, natoa jambo na natoa maelekezo. Kwa nguvu moja tutoke kwa pamoja kuchoma moto vituo vya kupigia kura, choma moto masanduku ya kupigia kura. Alafu tutaona kikundi cha watu 20-30 walio wabaya ndani ya jeshi la polisi kama wataunga mkono udhalimu huu unaoendelea, kama watakuwa na nguvu ya kupambana na kikundi cha walio wengi tunaopenda wema. Silaha zetu zitawashambulia wao na sio wananchi. Wananchi, kuna mithali inasema, ili ujenge lazima ubomoe. Kwa hapa tulipofikia, msione haya kuharibu miundombinu mbalimbali. Na hapa niseme kuna baadhi ya majaji wanaoshirikiana na Mafwele na watu walio wabaya kama Muliro kudhulumu haki za watu mahakamani. Jengo la mahakama ya Kisutu halina haja ya kuwepo tena, tulichome moto na kulibomoa. Jengo la bunge choma moto, vituo vya mafuta choma moto, vunja miundombinu, vituo vya polisi choma moto. Nchi tuibomoe ili tuijenge tena.
Watawala wote wanapenda amani kwa sababu wana pesa. Amani haina maana kwa maskini kama hapati haki yake. Narudia tena, watawala wote wanaopanda magari ya kifahari wanapenda amani kwa sababu wana pesa. Masikini, bodaboda, mama ntilie, mchimbaji mdogo, mfanya biashara winga, ana hali ngumu. Nataka niwaulize Watanzania, hivi kweli Humphrey Polepole amewakosea ninyi Watanzania? Humphrey Polepole amezungumza kuhusu habari ya ufisadi mwendokasi. Mambo haya wananchi mmeyaelewa, mmefanya maandamano, mmepata magari, hamjapata magari? Msingeandamana mngepataje hiyo haki? Wananchi amkeni, amkeni wananchi, amkeni. Nasema amkeni vijana, amka. Hata msipoamka mtakwisha kuteketea, mtakwisha na umasikini, mtakwisha na kutekwa. Msipoamka mtaangamia. Nataka kusema jambo hapa na kila mtu.
Hapa Butiama. Rais Samia amefika sasa hivi. Sasa mimi nilikuwa ndani chumbani kwangu, nimetoka nje kutizama huo mkutano unaendelea vipi. Kumbe watu wamepatana, amewekwa mlinzi pale nje ya mlango wangu nisitoke kabisa. Anasema kuna wageni, ukienda pale utawasumbua. Kwa nimebishana naye ameshindikana. Kwa nikarudi chumbani kwangu, lakini baadaye nimeweza kutoroka ndani ya nyumba. Kwa hiyo basi tena rais atakaa Butiama kwa amani.
Niwaambie hao wanaohangaika kutoka huko kwa ugaibuni, wanaofadhiliwa pesa na wazungu, ambao kitu kidogo tukikifanya cha maana kwa maendeleo ya nchi, utasikia bunge la jumuiya fulani la bara fulani limekaa. Bunge litakaa na mtakaa na mtasugua matako, lakini vijana wa nchi hii hawako tayari kwenda barabarani.
Unazungumzia vijana wa nchi gani? Wa Tanzania au? Kama ni vijana wa Tanzania, wewe ni msemaji wetu. Tumekuchagua lini wewe kuwa msemaji wetu brother? Usitusemee. Wewe zungumza umbea wako huko huko. Bwaka bwaka huko huko. Swala la vijana wa Kitanzania hauna mandate yoyote ya kuwazungumzia. Acha wazungumze wenyewe.
Ukweli ni kwamba uongozi wa Samia au utawala huu wa awamu ya sita umetusaidia kubaini mchungaji wa kweli na mchungaji tapeli, askofu wa kweli na askofu tapeli, mwinjilisti wa kweli na mwinjilisti tapeli, shehe wa kweli na shehe tapeli, imamu wa kweli na imamu tapeli, mufti wa kweli na mufti tapeli. Kwa lugha nyingine ni kwamba utawala wa awamu ya sita umekuwa kipimo tosha katika dini kutuonyesha ni nani anamtumikia mwanadamu na ni nani anamtumikia Mungu. Na ukweli ni kwamba maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Na kwa kipimo hiki cha utawala wa awamu hii ya sita tumebaini asilimia kubwa ya viongozi wa dini ni viongozi wanaotumika na si kumtumikia Mungu bali na mwanadamu, na mmelaaniwa.
Kuna watu wanatishatisha ili kuwafanya watu wasitoke tarehe 29. Nataka kuwaambia, ninayezungumza hapa ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii. Nataka kuwaambia wasithubutu, kibati tu kikipasuka, sisi tuko nao. Tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri. Tokeni, kapigeni kura, rudini nyumbani mkapumzike.
Nina mambo mawili ya kuzungumza na mengine tutakuwa tunazungumza kwa kujirudia rudia kwa sababu ya umuhimu wake. Na kama tulivyosema, kama chama hatutachoka Kwa sababu tunaiona hatari iliyoko mbele yetu, na ili tuwe kwenye record, tuwe kwenye kumbukumbu sahihi kwamba tulionya, tulielekeza na tulisema. Lazima haya mambo tuyaseme kwa kurudia rudia. Jambo la kwanza, tunaiambia serikali isitumie fedha za Watanzania kuchezea kwenye kesi ambayo haina manufaa yoyote kwa maisha ya Watanzania. Hii kesi inatumia gharama kubwa, na mimi ninaelewa na wengine wote tunaelewa kwamba kuna Watanzania wanakosa shilingi 10,000 tu, mtoto wake anamfia au mke wake anamfia kwa sababu amekosa vidonge ambavyo vingeokoa maisha yake. Kuna watu wanalala njaa leo kwa sababu ya shilingi 2,000 hawana. Lakini kila siku mnapoona hii kesi inaletwa hapa, mafuta, gharama za posho watu wanazolipwa, si na nini na nini, kwa kesi ya kisiasa ya kumfurahisha Rais Samia kwa sababu anaogopa kushindana, kwa maoni yetu kama chama, ni kesi inayotakiwa kufutwa. Kama Rais Samia hataki kushindana kwenye masuala ya kisiasa, aache siasa. Lakini kama uko kwenye ulingo wa kisiasa wa kushindana, lazima uwape wapinzani wako equal chance ya kushindana na wewe. Watoe hoja zao uzijibu. Sio utumie vyombo vya dola, utumie DPP unayemteua, utumie swi kina nani unaowateua, utumie IGP unayemteua, utumie swi kila mtu anayemteua rais kuonea wapinzani wako. Kwa hiyo tunasisitiza ni muhimu sana hii kesi ifutwe. La pili ni swala la namna ambavyo uhai wetu uko mashakani kwa sasa, uhai wa kila Mtanzania aliyoko hapa, kwa sababu huelewi ni muda gani utamkasirisha huyo anayeshikilia uzi wa maisha yako. Kwa sababu sasa nchi hii sio Mungu tena anayeweza kutufanya tuwepo tusiwepo. Kuna miungu wamejiweka hapa. Sasa Mungu yule wa mbinguni tunaelewa ni merciful, ni mwenye huruma. Hawa miungu ambao sasa wanashikilia uhai wetu hatujui ni wakati gani tunawaudhi. Unaweza kwenda bar ukakompiti naye kupata msichana mzuri ukamzidi, akaagiza upotezwe. Anaweza kukuta shamba lako pamezuka dhahabu pale, na yeye ana Wachina anataka awapeleke pale, wewe ukasema uuzi shamba hilo, akaagiza upotezwe. Unaweza ukakutana naye kwenye mazingira yoyote, au anataka mke wako kwa sababu mke wako ni mzuri, anamtamani, akakupoteza. Kwa sababu sasa watu wanapotea kama kuku. Jana mmesikia dili ya Israeli walioingia na Hamas ili waweke ceasefire. Waisraeli wamesema warudishiwe hostage wao ambao wako hai 48, watu 48. Wao waachie Wapalestina 1,200 na kitu. Hiyo inaonesha thamani ya mtu mmoja kwa nchi nyingine zenye akili. Watu 48 wao wataachia Wapalestina 1,200 na kitu. Watu 12 waliokufa, 19 ambao wanasemekana ni hostage wa Israel ambao wamekufa wako Gaza, remains zao, mifupa yao irudishwe kwa exchange ya Wapalestina wazima 700 na kitu. Ndio maana mama yake Polepole alisema, kama mtoto wangu amekufa nirudishieni nimzike, kama yuko hai mnirudishie vile vile. Haiwezekani kwamba maumivu ya watoto wetu ndio furaha ya watoto walioko madarakani. Yaani mimi ni uwawe ili watoto wa mtu anayefikiria kwamba mimi ni tatizo waenjoy, waende kwenye hoteli nzuri, watibiwe vizuri. Wakati huo watoto wangu wanalia nyumbani kwamba baba angekuwepo tungenunuliwa penseli. Hatuwezi kujenga taifa la hivi. Na nataka polisi watuambie, nilimsikia Kamanda Muliro anazungumza kwamba hajui kama Polepole alikuwa ndani ya nchi. Tunataka idara ya uhamiaji tuambie Polepole kwa mara ya mwisho Pasipoti yake iligongwa, anaenda nchi gani kama hakuwa ndani ya nchi? Hilo ni swali muhimu sana tunataka kujua. Na tunataka tujue walipomwandikia barua ya kumwachisha kazi, je, walimtumia gharama za kumrudisha ndani ya nchi? Kama hawakumtumia, basi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje inapaswa pia kutuambia yuko wapi. Hatuwezi kuwa kwenye nchi ambayo watu wanachukuliwa kama kuku. Na hili jambo nalizungumza kila siku, mlitilie uzito. Hakuna ajuae kesho yake ikoje. Na nimekumbusha kwamba Polepole miaka 6 iliyopita alikuwa katibu mwenezi chini ya Rais Magufuli ambaye alikuwa akipita hata majani yanatikisika. Kwa unaweza kuelewa Polepole alikuwa na nguvu kiasi gani. Leo sisi Chadema tuko hapa tunapiga kelele arudi. Tunathamini uhai wa watu, lakini vile vile tunatumia kuambia wengine wanaoumiza watu tutawahoji wakati utakapofika. Sasa ndugu zangu, mmeona tumetoa kwenye statement watu 13, 15 wametekwa ndani ya siku 9. Tuna serikali ya aina gani? This is a crisis. Rais yuko kwenye campaign, watu wanatekwa, watu wanapotea kwenye nchi yetu. Rais yuko kwenye anafanya campaign, aongoze nani? Kama sisi wote eventually tutatekwa, unajenga barabara atembee nani kwenye hizo barabara? Hayo madawa utapelekea miti au binadamu? Unataka kuongoza nani? Utakuwa kiongozi wa barabara unazotangaza au umeme au maji? Hayo maji ni kwa ajili ya nani? Kama watu wanatekwa kama kuku. Uhai wa mtu ndio namba moja, vingine vyote vinafuata. Ukijenga barabara, ukijenga nyumba ni kwa ajili ya binadamu asiwe na baridi. Gari ni kwa ajili ya binadamu imsaidie kusafiri. Umeme, everything kwa ajili ya binadamu. Kama hakuna binadamu, hakuna gari, haina maana. Sasa kama watu wanatekwa na watu wako kwenye kampeni wanatuambia watatuletea maji, sio watatuletea barabara, watatuletea tukiwa kaburini au huko wanako tutupa. Watapeleka wapi hivyo vitu? Ni muhimu sana hili jambo tukasaidiana kulipigia kelele. Kuna bwana anaitwa Robezi Masanyiwa. Huyu ni mjumbe kutoka Busega, alichukua tarehe 1. Isa Hamisi Kiando, mwenyekiti wa kata Ikungi, alichukuliwa tarehe 3. Paulo Vesras, dereva wa bodaboda, tarehe 3 Ikungi. Everest James Ramadhani, mwenyekiti wa Bavicha Ikungi, tarehe 3. Tunapozungumza Ikungi walichukuliwa watu tarehe 3, watu watatu. Amos Pambara, mwenezi wa kata ya Mafisa Morogoro, tarehe 4. Ibrahimu Mwidini Mfangavo kutoka Kakora tarehe 4 kule Bulyanhulu walichukuliwa watatu, na wale waliokuwa wanafuatilia wakachukuliwa na wao. Na bahati mbaya hata hao watu wanapoenda kutoa ripoti polisi, kuandikisha taarifa za wapendwa wao ili wapewe RB, polisi wanawakatalia. Kwa hiyo nataka niwaambie, tuna pa kuanzia. Siku yoyote kitakapogeuka tutauliza kwa nini ulikataa kuandika ripoti. Kwa sababu hata Stephen Biko alipouawa wakati wa makaburu Afrika Kusini miaka ya 60, makaburu wazungu waliokuwa ndio polisi chini ya kina Pik Botha waliruhusu watu weusi wakaandikisha taarifa ya kupotea mtu wao. Inakuwaje polisi wetu wenyewe wanakataa kuandikisha polisi taarifa za watu wetu? Kuna nini? Mtu amepotea, utaratibu unasema apewe RB, apewe. Kwa nini wanakataa? Why? Abenego Sanga, katibu wa Bavicha Lupembe, tarehe 4. Isaya Auma alichukuliwa kule kwetu Sirari tarehe 4.
Gimase Joseph na hawa, huyu Isaya, huyu Gimase na Humphrey Polepole, wote hao ni makada wa CCM. Maana yake nini? Nobody safe. Manguo ya kijani hayo mnayovaa yana picha za watu hayawafanyi kuwa huru wakiwa na shida na wewe. Rogers Ludovic, huyu ni mfanyabiashara, alichukuliwa tarehe 7. Kuna mwingine anaitwa Ramso, msanii. Kuna mwingine anaitwa Madiba. Kuna mwingine anaitwa Maduka Kashinje. Wote hawa ni familia moja. Sasa ndugu zangu wa Tanzania na waandishi wa habari, tupige kelele kwenye haya mambo. Tuko pabaya kuliko wakati mwingine wowote kwenye nchi. Wakati sisi tunapigania watu wasitekwe, kuna wanaotuwinda wanasema tunataka kuchafua amani ya nchi. Kwamba watekaji hawachafui amani, sisi tunaosema watu wasitekwe ndio tunachafua amani. Nani anayeharibu amani ya nchi kati ya wanaoteka na wanaokataa kutekwa? Nani anayeharibu amani ya nchi kati ya wanaoiba pesa za walipa kodi na kuzichezea na wanaosema pesa zitumike kwa ajili yetu sote? Nani wanaoharibu amani ya nchi? Nani wanaoharibu amani ya nchi kati ya wanaoonea watu kwa kuwafungulia kesi na wale wanaokataa kuonewa? Nani wanaoharibu amani ya nchi? Kwamba sisi tuumizwe, tukikaa kimya ndio amani. Sisi tumesema hatutakaa kimya na isiwepo amani. Hamtatukanyaga tukae kimya. Tutasema tena na tena. Na kwa viongozi wa dini, angalieni hatari hii inayokabili nchi yetu. Haiwezekani mambo makubwa kama haya ya watu kutekwa kila siku. Tuna listi ya watu zaidi ya 150 na kitu ambao wamepotea. 150 na kitu. Hatuwezi kunyamaza. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Hapa duniani hakuna kiongozi yoyote aliyewahi kushinda nguvu ya umma. Hata huyu, hata mmoja hayupo, hajawahi kutokea na hatawahi kutokea. Yaani ni hivi, uwe mbabe kiasi gani, uwe katili kiasi gani, uwe gaidi kiasi gani, uwe na vifaru kiasi gani, uwe na wanajeshi kiasi gani, huwezi kushinda nguvu ya umma. Yaani tubaki tu hapo, ni swala la muda tu, eh? Sasa hivi si kuna viongozi wanajikuta wao ndo kina Arnold Schwarzenegger, wanajikuta wao ndo kina Van Damme kwenye movie, wale makomando ambao unakuta ameshikilia bunduki anapiga risasi wanajeshi 100 alafu yeye haguswi hata na risasi moja. Kuna viongozi sasa hivi wao ndo wanajiona ni hao, yani wanapuuza kabisa nguvu ya umma. Yani hata wape mifano vivid kiasi gani, waambie I say hivi, nyinyi hamuoni hata Nepal kilichotokea? Hawawezi kabisa kukiri kwamba nguvu ya umma iko juu ya kiongozi yoyote yule, iko juu ya mamlaka yoyote yale. Hawawezi. Watakuletea, watakuja wanakuambia, oh, hii sio Nepali bwana, eh? Kwani Tanzania hatuijui? Watanzania hatuwajui, eh? Watanzania hawezi kufanya hiki, hawezi kutoka, hawezi kufanya hiki, eh? Mazoea. Si umewazoea Watanzania, si ndio? Kwamba Watanzania wa mwaka 90 ndo Watanzania wale wale hawawezi kufanya kitu chochote kile, si ndio? Eh? Hawezi kutoka, hawezi kufanya kitu chochote kile. Watanzania ni wale wale, si tunawajua. Kwa hiyo unafanya chochote unachotaka tu kwa sababu Watanzania ni wale wale. Ni swala la muda tu. Mimi nawahakikishia tutaongea lugha moja. Ni swala la muda. Yaani mambo yanapokuja kubadilika, Ndo unakuja kukumbuka kwamba hukuwajua Watanzania. Mimi naambia seriously, walikuwepo wababe hapa duniani, walikuwepo wababe. Fuatilia historia zao, waliishia wapi? Fuatilia, ndo utajua hakuna mtu aliye juu ya nguvu ya umma. Madaraka yanawapa kiburi, na bahati mbaya kabisa ni kwamba ukishalewa madaraka unakuwa na zile delusions. Yaani unajiona kwamba wewe ndo mkuu wa kila kitu. Yaani hapa duniani hakuna chochote kile kinaweza kukugusa. Ndo kama zile movies za komando, wewe ndo unajiona ni komando yule sasa. Hakuna mtu anaweza kukugusa. Ni swala la muda. Tuko hapa. Mimi nawahakikishia ni swala la muda. Ni swala la muda. Siku inakuja tutaongea lugha moja. Kabisa kabisa. Siku inakuja tutaongea lugha moja. Mimi nimemaliza.
Humphrey Polepole alisema kwamba mkitunyamazisha sisi hata mawe yatainuka yataongea. Hiyo ni lugha ya rohoni. Humphrey Polepole hakuwa tu kiongozi, lakini pia ni mtu wa Mungu. Sasa kuna damu nyingine ambazo zikimwagwa lazima watu watapata shida, lazima watu watapata shida. Huyu mtu si mtu wa kawaida, amekuja kwa ajili ya ukombozi wa taifa hili, na tunajua sote walioletwa kwa ajili ya kutenda haki huwaga hawapendwi, wanachukiwa. Kwa hiyo waliohusika, hata kama hakufa, lakini ile damu iliyomwagika siku ile itawatesa na watakuja kukamatwa, na ipo siku watanyongwa.
Unajua taifa hili ni maskini kwa sababu wanasiasa wa taifa hili wanawaza tu kuwaua wakosoaji wao, lakini hawawazi kwamba kujifundisha mambo ya kiroho ili waweze kulinasua taifa kutoka katika umaskini. Wanasiasa wenyewe wanachowaza ni sifa tu, yaani wao wapate sifa kutokana na yale wanayofanya, yawe ya kipuuzi, yasiyo ya kipuuzi, wafanye tu. Hawajifundishi kutoka mataifa ya mbali, sasa mataifa ya magharibi. Mataifa yale yanachokifanya ni kukuta kabisa kwamba tutasaidia maskini, mataifa maskini, ili na sisi kutokana na kanuni ya ulimwengu tutapata kuinuka, kwa sababu kanuni ya ulimwengu inamtaka kumpa atakayetoa, yani atakayetoa ndio atakayepata. Sasa ili mataifa haya ya Kiafrika yainuke, ni lazima wajifundishe kanuni hii kwamba hata kama ninacho kidogo, lazima nijifundishe kuwasaidia wale ambao hawajiwezi. Hakika taifa hili litakuwa tajiri. Sasa wao walichokalia ni kuona tu kabisa, nani akosoe, anaokosoa uawe kwa sababu anatuharibia. Sasa mtaendelea mpaka lini? Mtaendelea kuua wenzenu mpaka lini? Inatakiwa mjifundishe kuwa taifa lenye nguvu, sio ukaa kujifundisha nguvu ya kuua watu. Hapana, mjifundishe taifa lijitengeneze kuwa taifa lenye nguvu na la kuheshimika duniani, lenye nguvu ya kila aina, hasa hasa nguvu ya kiuchumi na ya kijeshi. Na nguvu hii inaletwa na aina moja tu ya kusaidia wasiojiweza. Kama wanateseka katika vita, peleka wanajeshi waende wakasaidie huko katika vita. Kama wanateseka kiuchumi, peleka kiasi walau hata kidogo, hata kama unadaiwa katika mabenki ya dunia huko, chukua kiasi kidogo kawasaidia maskini walio katika taifa fulani. Siku unapozidi kuendelea mbele, utakuta wanazidi kuinuka kiuchumi. Hii ni kanuni ya ulimwengu. Hata kama mtu uamini Mungu yupo au uamini dini au uamini imani yoyote, kanuni hii inakuhusu. Na ndio maana hata mtu wa kawaida anahimizwa kwamba lazima ajifundishe kanuni hii, lazima atoe ili ulimwengu utengenezee mazingira yeye ya kupata. Na hata taifa vivyo hivyo. Viongozi wa taifa, msiwaze tu kuuana, wazeni kutengeneza ili na nyinyi muweze kuliinua taifa. Yaani mnavyokuwa mnatoa kwa mataifa dhaifu, kutoa aidha wanajeshi, kutoa aidha misaada ya kifedha, ya chakula, ya nini, fanyeni tu, ulimwengu utawabadilisha. Hii sio imani ya kidini Wala ya kimungu. Hii ni kanuni ya ulimwengu kabisa, ili lazima litokee ukifanya hivyo.
Saa hii kuna hatari kubwa iko mbeleni ndani ya nchi ya Tanzania. Kuna hatari kubwa iko mbeleni ndani ya nchi ya Tanzania. Why? Inasemekana ya kwamba Mama Samia Suluhu na machawa wake wakiwa na Kikwete wanalazimisha Watanzania wafanye uchaguzi tarehe 29 mwezi wa Oktoba. Wananchi wenyewe hawataki, wanasema no reforms, no election. Ina maana wananchi hawataki uchaguzi mpaka wafanye marekebisho yale ambayo Tundu Lissu alisema ya kwamba lazima kuwepo na marekebisho ama reforms ndani ya tume ya uchaguzi. Finally, wacha niwaambie siri ya mjui. Sisi kama Wakenya mliona wakati rais alijaribu kwenda kinyume na matarajio ya wananchi, kizazi kinaitwa Gen Z kikasimama kikamwambia hapana, Rais Ruto saa hii ametulia, maana wananchi walisema hapana, mpaka ikabidi rais wetu Ruto aende akae asikize maoni, asikize ground inasema nini. Makosa ya Samia Suluhu.
Maza, nakuomba kitu kimoja. Mimi naweza kuja kuishi kama Traore wa Burkina Faso aliotetea nchi yake. Mama, wewe unatetea nchi gani wewe? Mama, naomba kuulize swali mama, kitu kizuri tu. Mama, unagombea kura na nani wewe sasa hivi? Mama, unagombea kura na nani? Naomba nikuulize tu vizuri sana mama. Unagombea kura na nani? Au sio? Kwa sababu nikiangalia hamna mpinzani yoyote unagombea naye kura wewe sasa hivi mama, mpaka sasa hivi mama nakuambia. Mama, naomba niulize swali moja. Hivi mama, Polepole, naomba nipe siri ya Polepole kutoka kwake. Tuachane na Polepole. Tukiangalia nyuma mama, kuna mambo mengi yametendeka kinyama sana hapo maskani hapa hivi nyumbani. Tanzania ni ardhi ya kwetu hii mama. Lakini mama, hapo tunapoelekea ni wapi mama? Au unataka kutupoteza sisi watoto wako? Mama, sisi tunakujua ni kama mama, lakini baba ndo kichwa katika maisha ya kwetu sisi sote hapa maskani. Mama, hebu angalia harakati unayofanya mama katika maskani wako wewe. Mama, elekea vizuri tu mama, sababu unakuja kupotea mama. Nakuomba mama, nakuomba mama, angalia vizuri sana hapo mama, unakuja kupotea mama. Na sasa hivi na jeshi itakuja kushika nchi, na jeshi ikija kushika nchi tutakuja kujua binadamu tuna Watanzania wana nini hapa kufanya katika maisha yao. Mama, nakuomba kuwa makini sana mama. Kama hiyo kitu mama umeona haikufai, achana nacho. Usifate matendo ya watu wote mama katika maisha yako. Achana Kikwete kashakula kwake. Mama, nakuomba kama Zanzibar mtaka kwenda kuishi Zanzibar, mama, haya maisha Zanzibar ya kwenu, nyumbani kwenu kweli najua nyumbani kwenu hautapakataa, lakini mama, Tanzania ni ya kwetu sisi wananchi mama. Mama, samahani sana mama, naomba kuulize swali moja tu katika maisha haya mama ya sasa hivi, naomba nikuulize mama, watu wanaelekea wapi au wanaotekwa? Polepole, naomba mama nifafanulie kuhusu Polepole mama. Kama siasa yako unatumia siasa mama, tumia siasa yake yake. Umeona? Katika siasa yake mama, inakuwa vizuri sana katika maisha yako wewe. Mama, kumbuka wewe ni Muislamu. Mtumie Mungu katika maisha yako mama. Mama, naomba niulize swali moja tu. Kama kuna haja gani mama ya kutumia magari Mabasi makubwa kutumia kampeni yako mama wewe. Kama unajua kama unashinda tu, kwa sababu kitu kimoja mama, kuna mtu mmoja umemwacha umemweka gerezani, Tundu Lissu. Sasa hivi unafanya siasa zako na kuangalia mama vizuri tu. Ninapokuangalia mama, maisha gani mfano unaleta wewe? Hauna mgombea yote mama. Ungekaa nyumbani basi usubirie katika maisha kweli tu, usubirie mama tu, usubirie tu hivyo upitishwe uondoke, uishi katika hiyo kiti chako unachotaka wewe mama. Lakini mama, sio maisha mazuri. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuona mama. Mama, tuishije Watanzania? Tuishije Watanzania, tuishije mama? Au nataka mama mapanya road warudi maskani hapa nyumbani hapa hivi Tanzania? Kwa sababu kulikuwa kuna mapanya road mama. Magufuli alikuja akakemea hayo mambo ya panya road mama. Hivi tuishije mama katika maisha yetu mama? Nakuomba tu mama, angalia mimi nauza mikate hivi, lakini katika maisha ninayofanya hivi mama, nimwachie Mungu mama. Mungu anakuona mwenyewe. Utawafuata walioondoka mbele za haki, utawafuata walioondoka mbele za haki mama. Mimi nakuelekeza maisha kweli tu mama yangu, wewe ni mama yangu mzazi. Alafu naomba niguse kiswala moja mama, mwendo kasi hivi, mwendo kasi mama, zilizoandikwa CCM na za picha za CCM mama, zile mwendokasi za wapi? Za nani kwanza? Anamiliki mwendokasi nani mama? Mama, mtoto wako anamiliki mwendokasi, nikwambie tu maisha kweli. Mtoto wa Kikwete wako katika hayo mambo hayo, muona mama. Lakini si wananchi tunaishi maisha magumu sana. Lakini ndugu zako, watoto zako unawafanyia mambo kama hayo mama. Sema mama, Mungu anakuangalia hivi mbele za haki mama, utakuja kuonekana. Alafu mnaongea mtoto wa Chuga tu mmoja tu mama, umejitolea kafara kuishi na maisha ya wananchi. Mimi mwananchi mama, nakwambia.